Sasa msikilizaji, nataka nikupatie faida za shahawa kwa mwanamke, maanake kila mtu huwa na falsafa zake. Oh, akikojoa usimeze, akimeza atapatwa na kansa, sijui. Hapana jamani, nataka nikupatie faida za shahawa kwa mwanamke. Kwanza, humtengenezea mwanamke shepu yake. Shahawa zinapozunguka katika mwili huwa na virutubisho vingi vya protini. That is one. Two, humsaidia mwanamke kutengeneza ngozi yake kwa virutubisho vya shahawa. Japo kuna wengine wanasema na kudanganyana kwamba uzipake usoni. Hii inasaidia kwenye ngozi ya mwanamke. Utamwona kijibaby face, mwanamke ni mtu mzima, ni mshangazi fulani, lakini kijibaby face kwa sababu ya shahawa. Na humuongezea mwanamke urembo zaidi, hasa kwa macho yake. Macho yanakuwa meupe, alafu si meupe tu, mazuri zaidi. Inamsaidia mwanamke kuwa na sauti nzuri zaidi, kwa kuwa shahawa hutengeneza ala nzuri za sauti katika mfumo wa sauti. Shahawa. Sasa ole wako wewe mwanamke ambaye hutaki kumpiga mnyonyo mwanamume wako, ama ukimpiga mnyonyo mwanamume wako unatema. Hasara hiyo, na ni usungu mkubwa sana. Inamsaidia mwanamke kuwa na akili nyingi zaidi katika mfumo wa fahamu, kwa sababu shahawa hukimbilia katika muundi wa mgongo na kumfanya mwanamke kuwa na mgongo na mfupa imara na mlaini. Lakini pia humfanya mwanamke kutokuwa na tatizo la kupoteza fahamu na maradhi ya kuchekacheka. Sio wewe jambo la kwanza, la pili unaulizwa jina lako unaanza kujikuna kichwa, mimi naitwa hapana. Meza hiyo kitu Sheikh. Oho. Lakini pia humfanya mwanamke kutokuwa na tatizo la kizazi, kwa sababu kinasaidika sana. Hicho kizazi cha mwanamke kisiwe na maumivu. Shahawa zina uwezo mkubwa sana wa kusaidia kizazi cha mwanamke kutokuwa na maumivu ya mara kwa mara, hasa kinapoingia baridi. Sawa eh? Lakini pia wanawake wanaovumbulwa angalau